Mbaya wewe. Tuko wapi? Tuko ndani ya Angorom Ward. So jamaa alikuwa kwa pilika pilika zangu nikitembea. Nikasikia mtu ananiambia bwana, huwezi salamia mheshimiwa. Na leo nimekuja kwa mheshimiwa hapa. Nimekuja kwa mheshimiwa hapa, nimesikia ni mheshimiwa. Labda yeye mwenyewe ajiintroduce, atuambie yeye ni mheshimiwa nani, anataka kuwania kiti gani.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa David Bosco Itila. Mimi ni mkazi wa Angorom hapa Busia County, na mimi nawania kiti ya MCA 2027 hapa Angorom Ward kwa kuleta maendeleo zaidi.
Umesikia majamaa anataka kuwania kiti ya MCA hapa Angorom. Na nikuuliza Angorom Ward, as in boundary yako, unajua boundary ya Angorom Ward. Hebu tueleze.
Kidogo tu kwa haraka, kutokea customs, stage hapo yote ni Angorom Ward, information township hivyo kiteremka airstrip Total mpaka ile daraja ya Ukiludu, na ukirudi hii side ingine tunapakana na Uganda, na ukiendelea kuteremka ruti ya Malaba tuna mpaka yetu iko pale Alupe kwa daraja hapo.
Mm.
Yes,
So mtu yote ambaye anaishi kwa hiyo eneo hiyo yote, hiyo ni Angorom Ward.
ndio.
So venye mmesikia mheshimiwa anataka kusimama MCA na hebu eleza, hebu mimi nataka tu waombe kura. Sitaki mimi nikuombee kura. Kwa hapo kabla tuongee kitu kingine kwanza.
Yes, ndio. Okay, mimi ningependa kuwaomba wakazi wa Angorom Ward, mimi natafuta kiti ya MCA katika hii ward yetu, na ningeomba mnipe nafasi ili pia nikuje nilete maendeleo zaidi, kwa sababu mimi ni kijana ambaye mnanijua, mimi ni mtu ya bidii, nitahakikisha tunabadilisha maendeleo ya Busia hapa. Na pia kuna vitu kadha wa kadha ambayo imetuchochea tukuje tusimame ili tutafute kiti, sababu kuna mambo haijaenda vizuri. Tuko na kiongozi wetu hapa ambaye ni ndugu yangu mkubwa ambaye ni MCA wa sasa, na pia amefanya kazi kwa viwango vyake, na hivi vitu mimi nafikiria ni vizuri tukibadilisha, at least tutaona vitu tofauti tofauti. Hatuwezi sema yeye ni mbaya ndio sababu tumekuja kusimama, hapana. Tumekuja kusimama kwa sababu kuna demokrasia ambayo inatuguide katika wakati ya uchaguzi. Mtu yeyote ambaye anaona anafaa kusimama anasimama. So wananchi wanafanya nini? Wanaamua kama huyu anatosha ama hatoshi.
Kwanza kabla tujaendelea mbali. Kazi ya MCA ni gani? Labda kuna mtu hapa anawatch na hajui MCA anafaa afanye nini kwa society ya sasa hivi unajua mtu akisimama MCA ni wakuita wa kila matanga, wa kila nini. So mimi nataka kuambia majamaa kazi ya MCA ni nini na nini na nini na nini.
Kidogo kama kazi ya wananchi hapa kwa ground ni kuwakilisha wananchi, kurepresent matakwa ya wananchi. Ile mambo ambayo tunapata pale kwa assembly tunahakikisha tunaivuta na tunaletea watu wetu kama maendeleo. Wakati tunapewa maendeleo tunahakikisha tunafikishia watu kwa wakati ambaye inafaa na kila mtu apate haki. Kama ni mambo ya ajira tunahakikisha watu yetu tunawatafutia nafasi za ajira. Najua kuna ku oversight pale assembly na kuna kupitiza bills na kuna kufanya nini, kuhakikisha tuna debate kuhusu nini, kuhusu maendeleo ya ward yetu, na hiyo kazi ndio ambayo sisi tunaweza kufanya pale kwa assembly.
Mm. Kuhusu maendeleo ya.
Kazi ya MCA sio kazi mingi sana.
Mm.
Najua kazi ya MCA kama mambo ya ajira inaajiri watu watatu peke yake. Kama kuna driver, kuna security na kuna ward admin.
Kweli kabisa. Na ward admin. So guys, hiyo ndio kazi ya MCA. Msichague hapa boss, mshamchagua tena ikuwe ni kila matanga, mtu akuwa mgonjwa nini nini, mnamfuata. Lakini hiyo ni huwa wanafanya willingly. So if tena nataka kuuliza swali lingine, mbona unataka kuwa MCA wa hii ward? Mbona tu ni hii ward, si Burumba ward ama Bohayo West ama nini? Mbona ni hii ward?
Okay, niko na haki ya kusimama kila mahali nataka Busia County ama Kenya mzima kwa sababu mimi ni mpiga kura wa Kenya. Lakini so far mimi naishi Angorom na ninajua mahitaji ya watu wa Angorom zaidi kuliko mahali kwingine. So nilikuwa naona niombe kiti ya Angorom hapa ili nibadilishe environment ya ward yetu. Najua sisi tuko ndani ya municipality ya Busia County, na wakati mko kwa municipality kuna ile vitu inakuja na sura ya town, lakini maendeleo ambayo iko hapa Angorom kidogo kwa viwango fulani haipelekani na spidi ya town.
Mhm. Mm.
Ukiangalia kama Burumba na Angorom ni wodi ambayo zimeshare CBD ya Busia County. Hizo ni wodi ziko mjini, si ndio?
Lakini sasa ukiangalia maendeleo ambayo iko Burumba na uangalie yenye iko Angorom ni vitu mbili tofauti. Ukiangalia barabara za lami nyingi ziko Burumba. Ukiangalia barabara za rough road nyingi ndio tuko nazo hapa Angorom. So tulikuwa nataka tuhakikishe wakati tunaenda kwa assembly pale, tunahakikisha kila mtu anapigania wati yake, ili kama ni maendeleo, kama ni kilomita 15 ya lami ikienda Burumba 8 inakuja Angoromo 7, ama ikikuja Angoromo 7 inaenda Burumba 8 hivyo.
So nikuulize swali lingine. Wewe una feel huyu MCA mwenye ako sahi hajafanya nini? Kenye wewe unataka kufanya.
Okay, kidogo ukiangalia kama hapa tumekuwa na MCA wawili sasa. MCA wa kwanza alikuwa Solomon Onyango Cheng.
Solomon,
Huyo ndiye alikuwa MCA wa kwanza hapa. Na huyo alikuja akahakikisha anatujengea zile daraja ambazo zilikuwa zinatusumbua, ambaye aliunganisha daraja 8 hapa Angoromo Ward. Na kidogo akafungua barabara zingine ambazo hazikukuwa. Na mheshimiwa ambaye amefuata amekuja pia kufuatilia hiyo maendeleo na kuhakikisha anatengeneza hizo barabara vile zilikuwa zimeanzishwa na Mheshimiwa Solomon Onyango. Ukiangalia kama mambo ya maji, ukweli maji tumechimbiwa, lakini kuna maji zingine zimekwama, hazifanyi kazi. Na sasa ni miaka 2, miaka 3 hakuna repair yote imeshughulikiwa kwa hiyo maji. Na pia mimi ningependa kusema hivi, sisi tuko ndani ya town. Na unajua wakati mnaishi town maisha inabadilika, inakuwa kama town, si ndio?
Hiyo ni kweli.
Ukiangalia kama mambo ya yes, ukiangalia kama penye mimi niko hapa, maji yenye ambayo inafaa ikuwe inatuserve hapa iko kilomita 2 ambayo tuliambiwa tumechimbiwa na MCA, ambaye iko ni kweli, lakini ndio uende ufikie hiyo maji ni lazima utachukua mitungi uende uchote hiyo maji katika maji ya serikali.
Population pia inaongezeka nini?
Na mtoni pia iko hapa, iko na kilomita 1.5. Sasa ni sawa tu, bado ni kama tunaenda kuchota maji kwa mto, kwa mtoni. Na sisi tulikuwa tunapenda kama maji iko town, tunahakikisha tunafanya piping, wananchi wapate maji kwa haraka. Tukifanya piping, tusongezee wananchi maji katika milango. Mtu akipata pesa yake kidogo, 2000, 3000, anafanya piping, maji inaingia wapi? Ndani ya boma. So itaturahisishia na italeta picha ya town.
Okay.
Yeah.
So kabla tujaenda mbali, tunataka wapigaji wa kura wa Angorom Ward wajue agenda yako ni gani. Your agenda.
Yes. Ajenda yangu ni kukuja kubadilisha environment ya Angoromo. Vile nimekuambia, tunataka tuhakikishe kila mtu apate usawa. Unajua tunaishi hapa kwa municipality ya Busia County vile nimesema mwanzo. Na hapa kuna kabila nyingi. Na unajua katika hizo kabila zote zinafaa benefit na kura yao ambao wanapiga katika hii ward. Lakini ukikuja kuangalia kama viongozi wetu ambao wametangulia, kuna vile walikuwa wanaegemea sehemu moja katika kuajiri watu na kupatiana contracts na kuhakikisha watu wengine wanaitwa majina tofauti, oh, hawa ni wanunuzi, hawa sijui ni watu ya kukuja. Na hiyo ndio kitu sisi tulikuwa tunataka kuhakikisha tukikuja hapa Angoromo, tunahakikisha kila mtu anakuwa sawa na ule mwingine, kwa sababu sisi wote ni wakazi wa hapa. Ukiangalia kama sisi hapa Angoromo hatuna dispensary na hatuna ambulance.
Hapa Angorom Ward hakuna dispensary.
Yes, na hizo ndio vitu at least tunaona inaweza saidia watu wa karibu.
So hii ndio point nilikuwa nataka nipate.
Ndio.
Kuna kitu kama hii, hakuna dispensary na hakuna ambulance. So na feel MCA mwenye ako sahi hajatimiza hilo lengo. Na wewe kama wewe umeona hiyo kitu ya kwanza.
Yes. Ndio.
Na si nimekupata, ndio umeshaibia ule MCA mwingine na akikuja sahi akaambia watu nitawafanyia hii, nitawafanyia hii, wewe utaanzia wapi?
Mara mingi nikiwa natoa speeches zangu, hata tukikuwa na Mheshimiwa James Ongole, huwa naongelea hiyo sana, kwa sababu ni vitu ambayo imewahi kutuhusu kwa undani sana. Mimi nimewahi kushuhudia mara tatu tukihitaji ambulance wakati tunahitaji na tukaikosa, na ikasababisha mambo mengi sana ambayo ilikuwa inahangaisha maisha ya wananchi. Kwa mfano tu nikiguzia kidogo, ndugu yangu hapa siku moja, ndugu yangu mkubwa ambaye alikufa alikuwa anaitwa Peter, alikufia Bungoma. Kufa Bungoma ikawa tunataka ambulance ya kumbeba kumleta kumrudisha nyumbani. Kwa kweli tulihangaika sana ambulance, na ambayo tungekuwa nao katika wodi yetu ingekuwa rahisi, kwa sababu tungekuwa na nguvu fulani ya kurequest kupata hiyo ambulance. Lakini ilibidi tukaenda mpaka Chakol South huko kwa kina Denza huko, ndio mahali tulitoa ambulance na tukaenda tukajaribu kushughulikia ndugu yetu ili tumrudishe Busia, tumweke mochari hapa ili tupange maandalizi ya mazishi yake. Kwa hivyo hiyo kitu ni kitu ya muhimu. Unajua, unaweza ona ambulance si kitu ya maana wakati hujapata matatizo, lakini wakati unapata matatizo ndio utajua kumbe hii kitu inahitajika. Na hii mambo kama ya dispensary ambayo tunaongelea, unajua hiyo dispensary ni mambo ya first aid. Unapata kama tuko na bodaboda wengi, mtu anaweza pata ajali akavunjika mguu ama akachubuka vibaya akaanza kubleed.
Dispensary itamfanyia first aid, itamfunga mguu, apigwe painkiller, ambulance imchukue, impeleke hospitali mahali yoyote, hata kama ni Nairobi. Atafika pale na apate matibabu kama hajapoteza damu mingi ama hajapata uchungu mingi, kwa sababu uchungu inaua.
Kweli.
Ndio.
So nikuuliza, una feel wewe ndio the best candidate kwa Angorom Ward ama una feel nani ndio the best candidate?
Okay, mambo ya kwa mtu mwenye atabadilisha maendeleo ya Angorom hapa, mimi naona ni mimi.
Sasa hivi. Asante.
Yes.
Hii ndio jibu nilikuwa nataka kupata.
Kwa sasa, kwa sababu mheshimiwa ambaye amekaa kwa kiti tumempa mwaka 5 na tukamuongeza mwaka 5 ingine. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu atamaliza.
So wacha tuende break kidogo, hata ukunywe maji. Tunarudi.